Okay guys, this time nimekuandalia listi ya mambo 10 ama matukio 10 ya kushangaza sana ambayo yatakuacha mdomo wazi yaliyojitokeza siku ya Valentine Day ya mwaka 2023. Okay? Of course Valentine Day ya mwaka huu ilikuwa ni very amazing. Ilikuwa ni Valentine Day fulani hivi ambayo ilikuwa na mambo mengi sana, okay? Huko kwenye mitandao ya kijamii mambo yalikuwa ni mengi kwelikweli. So tutakwenda kuhesabu kuanzia namba 1 mpaka namba 10. Unachotakiwa kufanya ni kutazama video hii mpaka mwisho, lakini pia usiache kusubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku. Okay? Basi moja kwa moja tudondoke kwenye list yetu, tuanze kuhesabu kuanzia namba 1 mpaka namba 10. Okay, namba 1 bwana ni Zuchu. Zuchu ameweza kushangaza umati siku hii ya Valentine Day ya mwaka huu 2023 baada ya kupost picha hii ambayo inaonyesha akiwa na baba yake mzazi. Picha hii ameweza kuipost kupitia Snapchat yake, lakini sasa ni picha ambayo of course kwa star hakupaswa kupost picha kama hii. So of course hakudeserve kabisa kupost picha ambayo ipo katika namna hii. Kwanza ni picha ambayo I say, so I don't know why aliamua kupost picha hii, lakini kwa namna ambavyo mastaa wana behave, so Zuchu hakupaswa kupost picha yenye quality ya namna hii. Sijui alipiga kwa kutumia device gani, lakini hii si picha ambayo alipaswa kupost siku ya Valentine Day, hata kama ni siku ambayo ameidedicate kwa dingi yake, yani baba mzazi, lakini not like this ladies and gentlemen, au sio bana? Okay, so hiyo ndo namba 1 bwana. Namba 2 imekwenda kwake Jennifer. Jennifer bana, yeye aliweza kupost picha hii akiwa na baby boy wake. So far, yani kipindi ambapo wengine wanapost wapenzi wao ama watu wao ambao wanawapenda, Jennifer Kanumba yeye akaamua kupost picha ambayo ipo katika design hii, picha ambayo ni black kabisa na haionekani kabisa kabisa kabisa. So yani hii inaonyesha ni kwamba hajiamini mpaka ameshindwa kumposti huyu jamaa. Je, watu wajiuliza sasa ni mume wa mtu ama ni nani? Why ameifanyia kitu kama hiki mpaka tusiweze kuona kabisa? Picha hii ameipost maalum ama special kabisa kwa ajili ya Valentine Day. Sasa why ameamua kumficha huyu mtu ambaye yuko naye? Anyway, tuendelee ku count na right now to check nafasi ya tatu ambayo imeshikwa na Wema pamoja na Whozu. Hawa bwana I say, yani hawa wameweza kuichafua kabisa Valentine Day nzima. Yani siku nzima walikuwa wakitamba wao tu huko, wakitrend wao tu huko kwenye mitandao ya kijamii. Video clips zao nyingi sana zikiwaonyesha katika mahaba mazito kwelikweli zilikuwa zikitembea huko kwenye mitandao ya kijamii. So wamefanya siku hiyo sasa kuweza kuaminika kabisa kwamba ni siku ya zinaa, ni siku ya uzinzi na nini, yani ni siku fulani hivi chafu kwelikweli. Hii ni kwa sababu ya action zao siku hiyo ya Valentine Day, yani hawakuweza kutupumzisha kabisa kama ambavyo unaona, yani mambo yalikuwa ni mengi kwelikweli na vitu ambavyo walikuwa wanavifanya I say ni vitu I say huwezi ukaweza ukatazama video kama hizi ukiwa na familia ama ukiwa na watoto wako wadogo zako na nini. So vitu fulani hivi of course no kweli kweli, tuishie hapo, sio? Namba 4 imekwenda kwake PCK. PCK ex wa Wema Sepetu ambaye aliweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii mwishoni mwa mwaka 2022 baada ya kudai kwamba Wema Sepetu na Whozu wanaishi kwenye nyumba yake na akaamua kuwatimua na nini. So siku ya Valentine Day ya mwaka 2023 PCK kama PCK bwana, yeye ameamua kujibless na kulipia bango kubwa sana katikati ya jiji la Dar es Salaam, ni maeneo fulani hivi kama Morocco I think kama sikosei. So yeye ameamua kuweka picha yake katika bango kubwa sana and then akaandika Happy Valentine Day to myself, yatima wa dunia PCK. Noma kweli kweli. So Valentine Day ya mwaka 2023 imekuwa na mambo mengi kweli kweli ambayo yanaweza mengine kakushangaza sana. Tunaendelea kuhesabu. Namba 5 ni Mbosso bwana. Mbosso amekutwa na mtihani siku ya Valentine Day ya mwaka huu 2023 baada ya kupata ajali. So Mbosso kama Mbosso, yeye asubuhi ya leo hii zimetoka taarifa na kuanza kusambaa kwamba Mbosso bana amepata ajali na ndinga yake ni hiyo hapo kama ambavyo unaiona, imeumia vibaya vibaya kweli, na ajali hiyo ameipata akiwa huko Marekani katika tour yake, au sio? Tunafahamu yupo huko na tour ambazo atakuwa akifanya shows maeneo tofauti tofauti ya USA. So bad news ni kwamba amepata ajali, so akaweza kupost kwenye Insta story yake na kuandika maumivu kwenye bega la kulia na kwenye mbavu upande wa kulia. So ameweza kuumia kwa kiasi fulani hivi. Hilo ni tukio ambalo limeambatana na Valentine Day ya mwaka huu wa 2023. Okay, hiyo ni namba 5. Namba 6 ni mchongo wa Juma Jux kuibuka bwana na kuweza kututambulisha shemeji. Okay? Of course watu wengi sana walikuwa hawafahamu je, Jux right now yuko na nani kimahusiano. Okay? Trending zilikuwa ni nyingi sana, watu wakidai kwamba Jux yuko na Paula na nini, so ni mengi sana yakasemwa, lakini kiuhalisia tayari Juma Jux amekwisha tuweka wazi kwamba yupo na Malkia Karen, na kuna video ambazo zimekuwa zikitembea huko kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonesha wawili hao wakiwa pamoja, ni Malkia Karen na Jux. So hiki ni video clip ambacho kimerekodiwa na huyu Malkia Karen, mtoto Gardner G Bash, ambaye naye pia anajihusisha na muziki wa Bongo Flava right now. So wameandikiana pia caption hapo za kimahaba kwelikweli. Okay, yeah, so this is what it is. So Juma Jux na Malkia Karen wameamua kutu surprise Valentine Day hii ya mwaka 2023. Okay, hiyo ni namba 6, na namba 7 ni Jay Mondi bana. Jay Mondi naye pia amewasurprise watu wengi sana siku ya Valentine Day ya mwaka huu wa 2023 baada ya kupost picha za kimahaba akiwa na yule mtoto wa kizungu ambaye huwa anaigiza naye katika comedy zake. So picha hizo pia zimeweza kupostiwa na huyu mtoto wa kizungu Isabella, ambaye ameweza kuandika kwamba hivi ni wangapi walitarajia kwamba tuna date kweli. So hii ni moja kati ya kitu ambayo pia imeweza kutake over kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuwastua watu wengi sana. Okay, so hiyo ni namba 7. Na namba 8 bwana imekwenda kwake Gigy Money, ambaye Gigy Money ameweza kutamba sana siku ya Valentine Day ya mwaka huu 2023 akidai kwamba bwana ameweza kuzawadiwa mizawadi kibao kama ambavyo unaona hapo, anaifungua taratibu kwa maringo kabisa, lakini baadaye zinakuja kutoka taarifa kwamba Gigy Money ameweza kujizawadia zawadi. Yani yeye ndo ambaye ameweza kujinunulia akajiandikia yako kwa ujumbe ambako anakafungua, so hakuna mtu yoyote yule ambaye ameweza kumnunulia wala kumwandikia hizo jumbe hapo. Okay, so hicho kibox ni yeye mwenyewe amejiandalia Gigy kama Gigy, ili asionekane kuwa Valentine Day hii kwa upande wake imempita kushoto. No, kweli. Na si Gigy peke yake, Hamisa Mobetto pia naye anatajwa kuwa ni star ambaye ameweza kujizawadia, lakini pia katika listi hiyo anatajwa Rushaynah kwamba naye pia bwana Valentine Day hii ameweza kujizawadia mwenyewe zawadi ambazo ametuonesha za hayo maua na nini. So Rushaynah, Gigy pamoja na mastaa wengine wengine wanatajwa kuwa bwana wao wameweza kujizawadia wenyewe and then wanadanganya kwamba wamezawadiwa na watu ambao wanawapenda. Anyway, hebu tuendelee na list yetu bwana, right now tucheki nafasi ya 9 ambayo imekwenda kwa Kajala bwana. So Kajala ameweza pia kushangaza umati baada ya kupost kwenye Insta story yake video hii ya Mr Champagne, msanii wa kutoka huko Congo kama sikosei, ambaye yeye alikuwa akibusu picha za Kajala ambazo amezibandika nyuma ya gari yake, huku akidai kwamba anampenda sana Kajala na amemdedicatea Valentine Day hii. Hebu tumsikilize kwanza Mr Champagne katika video hii, maneno haya ambayo alikuwa akiyazungumza, au sio? Mr Champagne huyu hapa, tumsikilize. Okay.
Leo ni Saint Valentin, kila mtu anapresente wake mwenye anapenda. Hey, abata kuposte yeah. Mi wangu yu Mama Kajala, my Valentine, my Valentine.
Okay guys, so hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Right now tumalize na Jambo la mwisho, I mean namba 10. Namba 10 bwana, kuna hizi boots ambazo zimetokea kutrend sana siku ya Valentine Day. Ni boots ambazo zimeanzia huko USA lakini zina trend sana Tanzania, kitu cha ajabu. Okay? Boots hizi bwana zinauzwa kwa pesa ya Kitanzania ni kama shilingi 700,000 hivi. So kama ambavyo unaona ni buti fulani hivi kichekesho sana, lakini pesa ambazo zinauzwa ni pesa ndefu sana, na of course zinavaliwa na mastaa. So hii ni moja kati ya vitu vya kushangaza sana. So kama ambavyo unaona ni mastaa tofauti tofauti wameonekana wakizivaa. Sasa kwa nini buti hizi zina trend nchini Tanzania? Zina trend kwa sababu ya Diamond Platnumz. Of course watu wameanza kuzihusisha buti hizi na Diamond, wakidai kwamba Diamond muda wowote akiziona hizi buti basi ni lazima atazinunua. So I don't know why wameamua kuzitrendisha siku ya Valentine Day, lakini this is what it is. So hayo bwana ndo mambo 10 ambayo of course kwa namna moja ama nyingine yanaweza kuwa yamekushangaza ama ni mambo ya kitofauti sana ambayo yameweza kutokea siku hii ya Valentine Day. Inaweza kuwa ulikuwa uyafahamu ama mengine ulikuwa unayafahamu. Okay, so kwa kiasi fulani nimeweza kukufungulia dunia. So this is what it is. Mimi nakuomba subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku. Okay.